Jambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tufanye swali la insha kwa mujibu wa riwaya ya Nguu za Jadi, na swali lenyewe ni kuwa fafanua mambo walioyafanya vijana katika jamii yanayoonyesha walipigana kwa niaba ya umma. Hapa lazima uonyeshe vijana ambao wako katika riwaya na wamepigana vipi kwa ajili ya umma. Tukianzia mhusika Mashauri, anapo tendewa mabaya na Sagilu, anaamua kuacha kuwa katika mrengo wa chama cha mamlaka na kuingia katika chama cha ushirika, ambapo anamuunga Lonare na pia kumfanyia kampeni kwa ajili ya kukomboa jamii yao. Pili, Lonare kujitolea kuwa kiongozi licha ya vikwazo tele kama kutekwa nyara, yeye pamoja na vinara wake, kulikuwa na kuteswa, kulikuwa na kufanyiwa hila, lakini bado akajitolea kuwa kiongozi licha ya hayo. Lonare pia kuungana na kina Mwamba, Mbaji, Sagura na Sauni kumketisha Mrima ili kuweza kuona mtego aliotegewa, kwani hapakuwa na jambo jema ambalo lingetoka kwa Sagilu. Pia wanapoandamana na Mrima hadi hoteli ya Saturn ili kumrejeshea Sagilu ngawira zake. Hilo linatuonyesha kwamba vijana wanaweza kutumika kuokoa jamii yao, kwa sababu wasingelifanya hivyo, basi uongozi mbaya ungeendelea, kwa sababu alikuwa ameshahongwa, angefanyia kampeni na kisha mtemi angebakia kuwa uongozini na angezidi kuwanyanyasa. Lombo pia anakuwa ni kiungo cha mahusiano baina ya vijana na wazazi, anapomshauri Mashauri kumsaidia babake licha ya mabaya aliyomtendea. Hili linaonyesha kwamba Lombo amesaidia kupigania jamii pale ambapo anataka kwamba pawe na mahusiano mema baina ya wazazi na watoto wao. Pia Ngoswe kuacha biashara ya mihadarati na ufasiki kisha kuungana na Mangwasha kutetea haki za vijana. Pia Mbungulu kushirikiana na kina Mangwasha kuokoa vidosho kutoka jumba la Red Beads Lodging ambako ukahaba ulikuwa ukifanywa. Hii inaonyesha kwamba waliweza kuokoa kizazi ambacho kilikuwa kinapotea. Pia Mangwasha kushajiisha watu kurudi Matango, anapowauliza kuna mtu alitusaidia kujenga, alafu wanasema la hasha. Wanafanya maandamano hadi kufika Matango, na hili linaonyesha kwamba waliweza kupigana kwa niaba ya umma. Pia tunaona Mbungulu okay. Kuna Mashauri kumkabili Sagilu kuhusiana suala la Sihaba kuharibu watoto wa nchi ya Matuo na kutishia kwamba wangemshughulikia Sihaba wenyewe kisha kuanika habari zote chafu za Sagilu kwenye gazeti. Pia kuna Mangwasha kuhutubia vijana wa mtaani na kuwapa matumaini, pia kufungua ofisi ya kutetea haki zao. Ndiposa tunaona sura ya 4 inapoisha tunaona anatajwa kuwa alikuwa amesaidia. Sura ya 5 nadhani. Na ndipo anasema kwamba kila mtu ni kiongozi kwa njia yake. Kila mtu ni muhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe, hivyo ni furaha kubwa kwa muhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Pia Ngoswe anapo washtua wazee kwa kusema kwamba hakubaliani nao, anaposema una hiari kuwatoa mhanga wenzangu wakapigwe hao hata kuuawa eti kwa sababu nataka uongozi. Kukinai kutumiwa kwenye hila za kuharibu kura. Tunaona anatetea jamii wakiwemo wale wafuasi wa kina Mtemi Lesulia ambao walikuwemo. Pia ukiangalia katika kile hadithi ya Mfalme Louis, tunaona kwamba raia walipochoshwa na ufasiki wa maisha ya mfalme Wanaamua kumvamia na kumkamata pamoja na mkewe na kuangamiza pamoja na mafasiki wengine na utawala wake. Yeah. Kumvamia. Na hivyo walikuwa wameweza kupigania umma licha dhidi ya ufasiki. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na pia uweza kucomment hapo chini niweze kujua ni sehemu gani ambayo unahitaji ishughulikiwe au kuna hoja gani ambayo unataka kuongezea na kadhalika. Kwa heri.